Kuza Awards 2023 is here. To vote for Pendo TV is your favorite free-to-air TV in Kenya. SMS the word Kuza to 15601 and follow the prompts. 15601. The voting procedure is free of charge at no cost. Remember, the voting ends on 28th May of 2023 midnight. To vote for Pendo TV, simply SMS the word Kuza to 15601. Pendo TV, furaha kwa jamii.
Naam, hujambo mtazamaji wa runinga ya Pendo TV popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba u buheri wa afya na karibu ndani ya Shajara ya Pendo TV awamu hii ya saa 7. Msomaji Asami Masi. Na habari yetu inayotufungulia ni kwamba huku gharama ya maisha ikizidi kupanda kila kuchao na nafasi za kazi kuendelea kupungua nchini, baadhi ya wananchi wameanza kujiwekea mikakati mbalimbali ili kujipunguzia gharama ya maisha. Mwanahabari wetu Shadrack Maguli na habari hiyo kwa kina.
Huenda Wakenya wengi wakazidiwa na gharama ya maisha kama hawatakumbatia kilimo. Debora Kedogo, mkaaji wa Cheptorori, kata ndogo ya Gavudunyi, kaunti ndogo ya Hamisi, ameanzisha kilimo ili kujipunguzia gharama hiyo.
Mimi ni single mother ambaye nimekaa kwa boma yetu na kupitia kwa kilimo nimeweza kunawiri maisha yangu. Ningependa tu kuambia wale watu wenye wanashinda wakisema serikali maisha imekuwa ya gharama, wanategemea kila kitu kununua. Waanze kufikiria vile wanaweza subsidize. Waanze kupanda mboga, hata kama hauna shamba unaishi kwa marentals, unaweza tengeneza kitchen garden ama unakata machupa unapanda ndani vitu. Kama ungeenda kwa duka kwa soko kununua mboga ama nyanya, utachuna tu nyanya yako hapo ama mboga pale na unaingia kwa nyumba. Sababu mimi maisha yangu ilikuwa ngumu na tangu nianze kilimo sikosi kitu ya kuweka kwa meza na vitu mingi sitegemei kwa kununua. Natumia tu vitu zenye ziko locally available. Vijana ambao mmemaliza shule, msiangalie makaratasi mkisema ati mimi ni graduate, mimi nimefanya form 4 sina kazi. Anza kufikiria. Ukianza kupanda mboga na kufanya kilimo chako, utakuta hata unapata maybe unaweza pata mfadhili ama unaweza pata wale watu wenye wanaweza kuwa wanakutembelea na unapata mapato ya kila siku, kuliko kushinda kwa vyombo vya habari tukilia serikali imeraise maisha, serikali imefanya nini. Tufikirie jinsi tunaweza saidia uchumi wetu kurudi chini kwa kufanya biashara. Kuna watu wako na mashamba na wanashinda wakilia, wanasema ati serikali mpaka ipunguze bei ya vitu. Nilikuwa napanda mahindi, nachukua loan ya mbegu ya mbolea na mahindi shilingi 20,000. Nikikuja nikipanda mahindi na maharagwe natoa hapo gunia mbili. Hiyo gunia mbili hata haiwezi fikisha 10,000 ama 15,000. Nikafikiria naweza fanya nini? Hapo ndio nilianza kilimo ya mboga. Na napanda mboga, hiyo mboga inanipatia mahindi, inanipatia sukari. Sababu hata saa hii wakati watu wanalima wanasema vitu ziko juu, najua nitatoa tu kwa shamba yangu. Kama ningengoja mahindi miezi 4 na inipatie gunia mbili, kwa hiyo miezi 4 nitakuwa nimepata pesa mingi sana. Per day kama ni kuku naweza kuuza kuku 5, ama sukuma siwezi kosa shilingi 500 kwa siku, ama hiyo mboga ingine ya kienyeji siwezi kosa shilingi 500 kwa siku. Sasa at least naona maisha huwa ina move smoothly kidogo tu, si sana, sababu at least niko na mahali ambapo ninapata kila siku, kando na kutegemea hizi vitu ambazo tunaweka kwa shamba na zinachukua muda mrefu na mapato ni kidogo. Mimi nilianza kutumia magunia, hizo raised beds, vertical bags zimenisaidia. Mahali ambapo nimeweka kitchen garden yangu ni mahali kidogo sana, na nikikwambia zile pesa ambazo ninapata hapo mahali utashtuka. Sababu tena si kutaka ugomvi na ndugu yangu, unatumia shamba kubwa nini, hapana. Nilianza tu kununua hizo vertical bags, napanda ndani vitu zangu, nauza peaceful na zinanipatia riziki ya siku.
Na kwa wale wakina mama wanaoendeleza mizozo za kifamilia ili kujikimu kimaisha, Deborah Kedogo alikuwa na ushauri huu kwao.
Maisha huwa ni panda shuka, ama ni kama msumeno inakata mbele na nyuma. Ukiona umekosana na bwana yako, hakuna haja ya kujiua, hakuna haja ya kuua watoto, hakuna haja ya kumfanyia jambo mbaya. Mimi tangu tuachane na baba ya watoto wangu ni zaidi ya miaka 5 saa hii. Hakuna siku ameona nikimpigia simu ninamuitisha hata kiberiti ama sabuni ya kufulia nguo za watoto. Lakini watoto wangu wako sawa, wanakula, wanakunywa. Sababu nilijifunza kutegemea Mungu na Mungu ndiye alinipatia maarifa ya kuanza kufanya hii kilimo. Sasa mimi niko sawa, nasomesha watoto na wanakula vizuri. Kwa hivyo kwa single mothers ambao mnaanza kukimbizana na watu, mnawapeleka court, mnafanya nini? Huwa kuna plan B na kuna kama mara ya kwanza imefail, unaweza fanya vitu zako na baadaye ujikute hata kama ni watoto uko nao vijana. Kama mimi watoto wangu 3/4 ni vijana, msichana ni mmoja peke yake. Sina muda wa kwenda kukimbizana na baba yao ati lazima apatie watoto wangu shamba. Kwa hii kilimo tunafanya, nimefunza hata watoto wadogo wanajua kupanda mboga, wanajua kupanda nini. Mungu akitusaidia tutapata mahali petu, hata kama ni point moja, mahali ambapo watoto wangu wataita kwao. Sababu nikianza kukimbizana na yeye, nianze kujua anaishi maisha gani, anafaa kunifanyia nini, nitapata pressure bure, ama utakuta nimefanya jambo mbaya either kwake, kwa watoto ama kwangu. Na hiyo ndio kitu niliavoid, nikaanza tu kufanya hii kazi yangu tu polepole hivi.
Nikiripotia Pendo TV kutoka kaunti ya Vihiga, mie ni Shadrack Bruno Maguli.
Na wadau katika sekta ya afya mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, wameanzisha msako na kisha kufunga mikahawa ambayo haitilii maanani usafi katika eneo au maeneo hayo ya kazi. Wameongoza kuwa mikahawa hiyo imechangia ongezeko la ugonjwa wa kipindupindu mjini humo.
Jikoni yenye wanatumia iko chafu na kuna septic tank hapo imepasuka, na hapo ndio choo na wanatengeneza chakula. The hotel hapo mbele ni paradise, lakini jikoni mahali chakula inatoka, you cannot stand. There is a septic tank in there.
So maji yote inaenda kwa basement yetu. Unajua maji ikitafuta ikikosa mahali pa kutoka, si unajua inatafuta njia ya kutoka. So inaingia kwetu, imeaffect our business people. Watu sasa hata wengine wanataka
Na pia nawaambia watu wa hoteli, tafadhali msitengeneze chakula inakaa more than 3 hours. Hiyo ina attract bacteria. Kwa hiyo nimepata mchele ya jana imejaa nusu ya sufuria, na hiyo jikoni iko na choo hapo ndani, na hiyo chakula watawam wanapea wananchi, na sio mzuri. Cholera inatokanga hivi, maji chafu yenye inatoka huko toilet na not washing of hands. Sasa nimesuspect kwa ajili Uasin Gishu sijaisikia kama wako na kipindupindu, na ilikuwa mshtuko kubwa sana, na nimeona kumbe kuna shida mahali kumelekea.
Imetukula tu pesa mingi sana na hakuna kitu inafanya kwa sababu bado tu mafi inato hiyo the sewer is coming, is seeping through hadi
Unapoziba hapa inatafuta mwelekeo pale mbele, unapoziba pale pengine inatafuta pale pengine, na ina harufu mbaya sana.
Vile tuko hapa kwa mali yetu, tulipata hii shida kwa mkojo inatoka huko. Kama anaendelea hivi sasa, sisi tunalipa license, tunalipa na KRA, tunalipa na kila kitu, sasa na sisi tunaumia.
Na shirika la kudhibiti matumizi ya tumbaku nchini limetaka serikali kutegua kitendawili cha kusambaa sukari gushi ili kuokoa maisha ya Wakenya wengi ambao wametumia sukari hiyo bila kujua. Mwanahabari wetu Christine Msundi na habari hiyo.
Akizungumza mjini Kakamega, mwenyekiti wa shirika hilo Joel Gitali amesema kuwa Wakenya wamo hatarini kutokana na watu wachache wenye tabia ya ulafi na ufisadi katika vitengo husika kuwafuata hotelini washtakiwe kwa mujibu wa sheria.
Hii sukari ambayo tunaizungumzia hii ya kuwaua Wakenya wengi wetu tumeitumia sasa na hatujui tunaelekea wapi. Alafu tunakuwa na magonjwa yenyewe hata tukiugua pia hakuna madaktari, hakuna dawa. Hizi dawa za kulevya, mihadarati, pombe, Sukari ambayo na bidhaa nyinginezo, sio tu sukari. Hapo awali hata tuliongelea bidhaa nyinginezo tu nyingi ambazo zinapatikana katika nchi hii kwa njia isiyofaa, hata sigara ambazo hazistahili kuwa katika nchi hii, bidhaa gushi, bidhaa ambazo hazistahili kuwa katika soko letu. Sasa hii unaona sasa kuna ile wanaita velo ambayo inasambazwa kila mahali na hata haina kibali, haina zile standards, vile viwango havijawekwa iwe ni aina gani. Ndiposa unaona watu kutoka vitengo mbalimbali wamenaswa, kutoka polisi, kutoka KEBS, kutoka KRA, na pia uchunguzi ufanywe, hii sukari inaweza kuwa imefika wapi, kwa sababu imetumika ndio ile ambayo ilipatikana kiasi fulani. Wakifuatilia wale ambao walichukua pia watasema wameiuza wapi na wapi.
Mwenyekiti huyo amelaumu shirika la kutathmini ubora wa bidhaa nchini KEBS kwa utepetevu na kupelekea Wakenya kutumia bidhaa ambazo si salama kwa afya yao.
Hata katika KEBS kule ambako tunaona pia kuna mambo mabaya, tumesema kila wakati ya kwamba shirika hili la KEBS ni shida kubwa kwa nchi hii. Badala ya kuhakikisha ya kwamba viwango vya vitu ambavyo tunatumia, bidhaa ambazo zinaingia katika nchi hii, bidhaa zinazotengenezwa katika nchi hii ni vile viwango ambavyo vinakubalika, viwango ambavyo ni salama kwa mwananchi. Kuna mchezo ambao huendelea tu, hata tumekuwa na visa tu vingi ambapo wanajaribu kushirikiana na makampuni kama yanayotengeneza bidhaa za tumbako, pombe na kadhalika, kufanya mambo yasiyofaa. Na NACADA wasiwe tu wa kutoa tarakimu kusema wamefanya uchunguzi na kuonyesha, waonyeshe uchunguzi huo wao na pia hatua ambazo wamechukua.
Gitali amesema hakuna suluhu itakalopatikana ikiwa wahusika wakuu wakiwemo waziri na maafisa wengine wa serikali ambao wametajwa hawatakamatwa, kwani haya yamekuwa yakifanyika wakati wa rais au marais wengine ambao wamekuwepo hapo awali. Wakati huo, Gitali amepongeza waziri wa afya nchini Susan Nakhumicha kwa kusimama kidete kwa kuhakikisha kuwa anasafisha na kuondoa wale ambao wamekuwepo kwa muda wa KEMSA wakiendeleza ufisadi.
Kwa hakika tunampongeza rais kwa hatua ambayo amechukua ya kujaribu kusafisha KEMSA. Kwa muda mrefu tumekuwa tukisema ya kwamba sekta ya afya imevamiwa na wale ambao wanatajwa kama cartels, wale wezi na wanasiasa ambao wamekuwa wakijitajirisha. Wamefanya shirika hili kuwa ni kama ile tunataja kama cash cow. Lakini sasa tumeweka macho, tunataka tuone, je, kuna hatua zaidi ambazo zitachukuliwa, watu watapelekwa mahakamani, wengine ambao ni vigogo ambao wamejiweka hapo Afya House ambao hawabanduki, je, wataondoka?
Amesema si sukari pekee ambayo iko na sakata hiyo, akipendekeza uchunguzi wa bidhaa ambavyo hutumika na wananchi kwa wingi, hasa unga, mafuta na bidhaa zingine ambazo bei yake ni ya kutisha. Nikiripotia runinga ya Pendo TV, langu jina Christine Musundi.
Na kwingineko ni kwamba chama cha mawakili LSK pamoja na vuguvugu la Okoa Uchumi zimefika mbele ya kamati ya bunge kuhusu fedha na kutaka baadhi yao mapendekezo kupingwa na wabunge, hasa yale ya kutoza ushuru zaidi, wakisema Wakenya wanapambana na hali ngumu ya maisha.
Create a mandatory tax that reduces the take-home of every hardworking Kenyan, irrespective of their housing circumstances, is a proposal that flies against the provisions of Article 201 of the Constitution. If it is a contribution, and I will be happy that we call it a contribution, then it should be voluntary. But for as long as it is imposed by law, then in the very essence, however you look at it, it is a tax. And it has an effect of reducing the income that someone has. And I think it's well-intentioned, and perhaps the detail is getting lost in the fact that then it is being imposed by legislation. If we increase the turnover tax for the informal sector from 1% to 3%, when it is a sector that is just growing, considering that this is a tax that has just been introduced a few years back, It will have the effect of discouraging more people from coming in. So there is a need to allow more people to come in, grow the tax base, which basically means that you get more income, as opposed to looking at the current numbers.
Na mbunge wa Matungu Peter Oscar Nabulindo amemtaka waziri wa fedha Njuguna Ndung'u kutangaza kuwa serikali ya Kenya imefilisika baada ya kucheleweshwa kuwalipa wafanyikazi wa umma pamoja na mgao wa hazina katika maeneo bunge yani CDF na ule wa serikali ya ugatuzi ni ishara tosha kuwa serikali imefilisika.
Imeshindwa kueneza serikali, waseme wa declare hii serikali kwamba imefilisika. The Minister of Education, the Minister of Finance, they should come out clearly and declare this country to be bankrupt, because they cannot fund CDF, they cannot pay salaries, they cannot pay members of parliament, they cannot pay parliamentary staff, they cannot pay public servants. And now the counties are closing down. The governors have threatened to shut down the county.
Mpango wa serikali hautolewi katika maandamano, hautolewi katika mazungumzo kwa matanga ama kwa rallies. Mpango wa serikali wa kuinua uchumi unatolewa katika kitu inaitwa budget. Sasa William Ruto na mimi Khalwale ambao mmetupatia nafasi, tuko katika serikali, tunatangaza bajeti yetu ya kwanza mwezi ujao. Sasa mmulike muone kama mafikira yetu ni ya kuinua uchumi ama ni ya kuangamiza. We promised that everything we are going to put in budget itakuwa kitu ya kuanza safari ya kuinua uchumi wa Kenya.
Na mtazamaji, habari hiyo ndio inatukamilishia Shajara ya Pendo TV awamu hii ya saa 7. Endelea kutazama Pendo TV kwa habari nyingine ifikapo mwendo wa saa 2. Umekuwa nami Asami Masi.